Dakta sasa wanogeshe familia, ndugu jamaa na marafiki kwa kuwatumia pesa bure. Halo Pesa kwenda Halo Pesa na Halo Pesa kwenda mitandao mingine kwa gharama nafuu zaidi.
Halotel, pamoja katika ubora.
Wilaya ya Kilombero imeanza mikakati ya kusaka dawa ya kuzuia mimba na ndoa za utotoni baada ya kufanikiwa kuwaelimisha wasichana 360 katika kipindi cha miaka 4 kupitia shirika la Plan International tawi la Tanzania katika mkoa wa Morogoro. Wasichana hao wamekuwa wakinufaika na mafunzo ya ujasiriamali katika fani ya ufundi wa umeme wa majumbani, ushonaji, mapishi na mapambo, kisha kupatiwa vifaa vya kuendeleza fani hizo kupitia vikundi chini ya mradi wa kuzuia mimba na ndoa za utotoni kuanzia mwaka 2016 hadi mwaka 2019. Akizungumza na MCL Digital wakati wa mahafali ya 4 kijiji cha Idete wilayani Kilombero, mratibu wa mradi wa kuzuia ndoa za utotoni Severa Bishanga amesema kuwa lengo la mradi huo ni kutoa nafasi ya wasichana kujitambua na kuepuka vishawishi vyenye madhara kwao.
Mradi huu lengo lake kuu ni kuzuia mimba na ndoa za utotoni. Jambo la kwanza ikiwa ni kuwajengea uwezo watoto wa kike ili waweze kujisimamia wenyewe, wa kujua haki zao na kuweza kujizuia kupata mimba au kulazimishwa kuingia katika ndoa za utotoni. Ambapo kwa wilaya yetu ya Kilombero tulipata nafasi ya kuwaelimisha wasichana 360.
Mhitimu wa mafunzo hayo Hilda Kyahe mwenye umri wa miaka 21 amesema mafunzo hayo yatawasaidia kuendeleza ndoto za wasichana waliopoteza mwelekeo baada ya kuanguka katika mitihani yao ya masomo ya darasa la 7 na kidato cha 4.
Haya mafunzo nimenufaika vitu vingi sana katika mafunzo. Kwanza nilikuwa nimesoma mpaka form 4, lakini nilipata alama mbaya ambayo hazikuweza kuniendeleza na masomo. Kwa hiyo nilikuwa nimekaa tu nyumbani, nilikuwa sina kazi, nimehangaika sana kutafuta kazi lakini nimeshindwa. Lakini nawashukuru Plani na Chuo cha Maendeleo kwa ujumla kwa kutupa nafasi hii. Mikakati yangu mimi kama mimi ninataka nije kuwa mpishi bora keki na vitafuno mbalimbali. Kwa upande wetu kata Idete au na vijiji vingine tunaona ni ukombozi mkubwa sana, kwa sababu wasichana wengi kata Idete na vijiji vingine vya karibu wamekuwa wakipata mimba za utotoni na wengine wamekuwa wamezaa katika umri mdogo ambao wengine wamekuja kuwasababishia matatizo, kufariki au kupata ulemavu.
Akizungumza kwa niaba ya mkuu wa wilaya ya Kilombero James Hanyo, afisa vijana wilaya hiyo Nicholas Mkata amesema anguko la vijana wengi wameondoka kwenye misingi ya Kitanzania kutokana na wazazi kushindwa kusimamia maadili kiujumla ngazi ya kaya.
Wazazi ni watu wa karibu zaidi ambao wanakaa na mtoto, anatakiwa aweze kuzungumza na mtoto. Maadili ya Kitanzania ya miaka 1980 si sawa sawa na maadili ya kipindi hiki. Kipindi cha sasa hivi watoto wengi sana wameweza kupata madhara ya utandawazi. Sasa wazazi tunatakiwa tuweze kutenga muda mzuri. Tunapozungumzia mimba za utotoni, yapo madhara makubwa ambayo watoto wanaweza wakapata, lakini tutafurahi endapo tukifikia malengo yetu kwamba tunajiwekea malengo 2025 Idete pasiwepo na mimba za utotoni. Sisi vijana tunatakiwa kuacha tamaa. Tamaa ndicho kitu ambacho kinachotupelekea katika misingi isiyokuwa sahihi. Vijana wengi tumeondoka kwenye maadili ya Tanzania. Vijana wengi tumekwenda kwenye misingi isiyokuwa sahihi.